Na hospitali kuu ya Kenyatta imekanusha madai kwamba ilikosa kuwajibika na kusababisha kifo cha mwanamke mmoja. Kwenye video iliyosambaa mitandao ya kijamii, mwanamke mmoja anadai kwamba hospitali ya Kenyatta ilitepetea kwa wajibu wake, jambo lililosababisha kifo cha mamake mwanamke huyo. Mary Mwoki ana taarifa zaidi.
Kwenye video hiyo ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii, Karen Gasheru anailaumu hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa kifo cha mamake. Inakisiwa kuwa mwenda zake aligongwa na pikipiki na kupata majeraha ya kichwa. Mkurugenzi wa kliniki Peter Masinde amesema kuwa usimamizi wa hospitali hiyo uliisihi familia ya mwenda zake kumhamisha hadi hospitali nyingine, lakini wakasema hawana uwezo.
Hospital, private hospital, it will be very good for to transfer that patient there for continual monitoring and management. Because that's what we thought as the best way of managing this patient of a severe head injury. Now the relatives decline about the transfer because of financial issues.
Masinde amesema kuwa hospitali kuu ya Kenyatta haiwezi kukimu mahitaji ya wagonjwa wote kwani imepita mipaka yake tayari. Aidha, amesema ipo haja ya kuwepo kwa hospitali zaidi za umma zenye vyumba vya wagonjwa mahututi.
We need a concerted effort by the national government and county governments to equip surrounding hospitals in around public hospitals, all public hospitals to have at least few 5 beds of ICU critical care.
Kwa mara nyingine, hospitali kuu ya Kenyatta imekumbwa na tetesi za utepetevu, huku familia ya mwenda zake ikidai kuwa hawakushughulikiwa ipasavyo. Hospitali hii imesema kuwa hawana uwezo zaidi, kwani idadi ya wagonjwa inazidi vifaa vilivyomo. Mary Mwoki, KTN News.